Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yeah. Kwa majina mimi naitwa Everine binti Abedi, naishi Idaho Boise. Mimi ni Mkristo, nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni mwimbaji, pia tena mimi ni muombaji. Ya kwa siku ya leo nimekuja tena mbele ya uso wenu kwa ajili ya kulitoa neno la Mungu. Ya teme yetu ya leo au kichwa chetu cha neno ya leo ni kuwa mjasiri au ujasiri wa Mkristo. Yeah. Ujasiri wa Mkristo ni nini? Tutaenda kusoma katika kitabu cha Methali sura ya 28 na mstari wa kwanza. Inasema, waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Biblia inatuambia kwamba waovu wanakimbia wasipofuatiwa na mtu, lakini bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Jina la Bwana libarikiwe. Kama jinsi neno la Mungu linavyotuambia kwamba wenye haki ni wajasiri kama simba, na ni kweli wenye haki ni wajasiri kama simba, kwa maana mtu mjasiri ni mtu ambaye hana haki. Kwa maana huwezi kuwa mjasiri na wakati hauna haki mbele za Mungu. Na ndio maana teme yetu ya leo inaitwa kwamba ujasiri wa Mkristo. Ujasiri wa Mkristo ni nini? Ujasiri wa Mkristo ni pale Mkristo ambapo anapokubali kumjua Yesu, anapoyakubali maneno ya Mungu, anapokubali kuishi katika haki ya Mungu, hapo huyo ni mjasiri. Jina la Bwana libarikiwe. Ya, hata tukiangalia katika kitabu cha Luka sura ya 9 na mstari wake wa 19, sura ya 10 na mstari wake wa 19 inasema kwamba tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge, wala nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu ambacho kitakachowazuru. Jina la Bwana libarikiwe. Hakika Wakristo tunapendwa na Mungu. Ina maana kwamba Mungu ametupa uwezo wa kuzikanyaga zile nguvu za mwovu Ibilisi. Na pia Mungu ametupa ujasiri. Mungu ametupa nguvu za kuzivunja vunja zile nguvu za Ibilisi mbali. Bwana Yesu asifiwe. Ya nguvu ya Mungu ambayo anampa mwanadamu ni kuwa na ujasiri. Utafanyaje ili uwe mjasiri au uwe na ujasiri katika Yesu? Jambo la kwanza kabisa au ni kumjua Yesu. Mjue Yesu. Maana usipomjua Yesu sidhani kama unaweza ukawa mjasiri, kwa maana hauwezi kuwa tu mjasiri ndani ya Yesu na wakati haumjui Yesu. Ni lazima mjue Yesu, kwa maana ukimjua Yesu utatambua ujasiri wake uko sehemu gani. Na kuwa mjasiri, naweza nikafanya nini niwe mjasiri ndani ya Yesu Kristo? Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili ni kwamba kuwa na Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inatuambia kwamba kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa maana sidhani kama unaweza kuwa mjasiri na wakati hauna Roho Mtakatifu ndani mwako. Hauongozwi na Roho Mtakatifu ndani yako. Hauwezi kama ukawa mjasiri. Lakini Roho wa Mungu akiwa anakuongoza, Roho wa Mungu akiwa na wewe, utakuwa mjasiri. Yaani utakuwa unajisikia furaha, yaani utakuwa unajisikia hata, yaani utakuwa hata na malengo na ndoto ya kufanya kitu kikubwa. Kwa maana nini? Wewe ni mjasiri. Yaani unajisikia wewe yani ni mjasiri. Hata mtu mwingine asipokuambia Hivyo nakuwaga mjasiri kabisa. Wewe mwenyewe unajiamini kuwa mimi ni mjasiri nikiwa ndani ya Yesu, nikimkubali Yesu, nikimjua Yesu, nikikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, nitakuwa mjasiri. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu cha tatu ni kujua neno la Mungu na kuwa na maarifa. Lijue kwanza neno la Mungu. Lijue neno la Mungu linasemaje. Yajue maarifa ya Mungu. Uwe na maarifa ya kutambua kitu fulani. Uwe na maarifa ya kujua kwamba hili ni neno la Mungu. Uwe na maarifa ya kujua huyu ni Mungu, napaswa kuwa mnyenyekevu, napaswa kuwa mwenye hekima na busara mbele zake ninaposimama. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu chetu cha nne ni kwamba kuzivaa silaha zote za Mungu. Yaani kama unataka uwe mjasiri ndani ya Yesu, kubali kuzivaa silaha zote za Mungu. Kwa maana unapozivaa silaha zote za Mungu, kiukweli utakuwa na ujasiri. Silaha zote za Mungu ni nini? Silaha za Mungu ni kuwa mwenye kuomba kila mara. Kumomba Mungu, hiyo ndiyo silaha kubwa ya Mkristo. Na ukiwa na silaha ndani mwako ya maombi, kila siku uwe ni mwenye maombi, kila siku, kila saa uwe ni mtu mwenye kuomba. Hiyo ni silaha kubwa. Ukiwa mwenye kuomba kila muda, kila wakati.
Haijalishi wewe ni wa kufagia mkanisa, tumia hicho ambacho Mungu amekupatia kwa ajili ya utukufu wake yeye, na ukishamtukuza,
Tunakufa kimwili na kufa kiroho. Sisi wa Kristo tunakufa kimwili, lakini kiroho tutakuwa hai.
Namtangaza hapa, kama hujamjua jameni, kuzimu njoo kwako, kuzimu njoo kwako. Fanya hatua leo, umkubali Yesu kuwa Bwana wako.
Ikumbukwe ya kwamba matendo unayoyatenda ndiyo yanayokuchagulia njia. Huwezi